Bwana, that's what's up. Bwana, nipo kijijini huku kwetu. Bwana, Tunduru huku Mtwara Mtwara. Sisi hatuna Mtwara tunafuja. Bwana, niko na baba yangu bwana. Baba yangu kavaa picha ya GeorDavie. Huyu ni baba yangu mzazi kabisa. Ndio baba yangu alionizaa, lakini ndio baba yangu ambaye amenilea tangu nina miezi 9 sijui mpaka nafika umri huu. Bwana, ndio baba yangu ambaye kanilea. Baba yangu ananijua vizuri kuliko mtu yoyote katika ulimwengu huu, kwa sababu ndo kanilea sana. Bwana baba, ule umvaa bwana, kama nilivyokuambia, nilikuonyesha video zake jana, anaitwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ni baba yangu. Kwa hiyo kanifanyia vitu vingi sana, nimefika Arusha kwenye madhabahu yake, kanitendea vitu vingi sana, kanifungua vitu vingi sana kifikra. Lakini pia alinibariki gari aina ya BMW X5 baba, nilikuonyesha, na pia nikupa taarifa. Wewe ni baba yangu mzazi ulionizaa mimi, natamani useme kitu kuhusiana na Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kwa zawadi ya gari alionipa na kwa mambo mengine mazuri ambayo amenitendea, ananitendea na ataendelea kunitendea.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu alimteua Nabii GeorDavie, yani Mwenyezi Mungu alimteua mtu sahihi.
Sasa
Ni mtu sahihi kwamba alijua kabisa kwamba huyu ndo mtu ambaye akijazwa imani yani atakuwa ni mtu mwenye imani ya ukweli. Mambo anayoyafanya Nabii GeorDavie, sina uhakika kama kuna mtu mwingine katika nchi yetu yeye anaweza akayafanya. Sina uhakika. Kama wapo mimi siwajui, lakini huyu kweli ni mtu sahihi. Mungu alimchagua mtu sahihi kabisa kabisa kuwa nabii, kwamba ni mtu aliyojazwa imani ya kweli.
Sasa
Na mimi kwa upande wangu,
naam.
kutokana na yale ambayo nimeyaona aliyoweza kuwatendea watu pamoja na kijana wangu MkaliWenu,
Yeah.
yani sijui nisemeje. Sana sana naweza kusema huyu bwana namtakia kila laheri kwa Mwenyezi Mungu, nyingi tu, yani nyingi nyingi nyingi.
Amina.
Aendelee kuwa na imani hiyo zaidi ya mara hata 200.
Amina, amina.
GeorDavie, kiukweli nakushukuru, nakushukuru nabii, nakushukuru sana kwa sababu MkaliWenu ni kijana wangu. MkaliWenu ni mtoto mdogo sana sasa hivi tu ndo kwanza na miaka 26 ambaye alikuwa anahitaji malezi yangu. Lakini kutokana, inawezekana kwa sababu mbalimbali, GeorDavie umemuona na kwamba huyu mtoto kweli anahitaji kulelewa na wewe.
Sasa.
Na mimi kama alivyokufahamisha, mimi ni baba yake mzazi. Yaani kutokana na imani uliokuwa nayo hivi natamka kwa dhati kabisa, kwa dhati kwamba mtoto huyu nakukabidhi wewe, umjaze imani, uwe naye, yaani endelea kuwa naye, umshikilie kwa nguvu zako zote. Mimi niko ridhaa kwa yale niliyoyaona uliomtendea.
Mtoto wa nabii mkuu.
Jamani, mtoto anapewa gari, kitu ambacho mimi sina uwezo nacho na sitegemei kwamba labda lini ningeweza kukifanya kitu kama hicho. Lakini nabii, kwa kweli umenitoa kimasomaso, umempa furaha kijana wangu, furaha ambayo mimi sitaisahau.
Amina baba.
Na kuomba GeorDavie uamini hivyo ninachokiongea kwamba huyu ni kijana wako, ni mwanao. Endelea kumlea, endelea kumjaza upendo, endelea kumjaza imani kwa nguvu zako zote. Mimi niko ridhaa kabisa.
Nabii mkuu Dr. GeorDavie, that is my dad. Baba bwana, asante. Nabii mkuu amekusikia. Bwana, huyu ni baba yangu mzazi, amenilea, watu tuliofanana. Anakaa kijijini huko baba yangu, amekaa kijijini, mimi ndio napambana kwa ajili yake, ni mzazi wangu, kwa hiyo bado natafuta. Mtoto wa nabii mkuu.